بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، بارك الله فيكم. Tumekusanyika tena leo kwa siku ya tatu mfululizo kwa ajili ya kupeana faida katika jambo letu hili la dini, hususan katika da'wa yetu hii, da'wa salafia, ambayo kwetu sisi ni kitu chenye thamani kubwa sana kuliko vitu vyote tunavyovimiliki, kwa sababu ndiyo njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyonyooka, ambayo Waislamu wenye kusimamisha swala kila siku husimama wakamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala za faradhi peke yake takriban mara 17, wanamuomba awape uongofu waongoke kwenda kwenye njia iliyonyooka. Hili tunalifanya kwa sababu Mola wetu ametuamrisha na ametufundisha tufanye hivyo, kwa kuwa ni kitu chenye thamani sana. Laiti kama kungekuwa kuna kitu kingine kina thamani zaidi kuliko hiki cha mtu kupata hidaya, basi kingewekwa pale kikawa ni katika hivyo ambavyo watu wanastahiki kukithirisha kuviomba kutoka kwa Mola wao. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea dua maalum ndani ya suratul Fatiha ya kumuomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe hidayah. Kwa hiyo mtu kuwa katika mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kwa maana ndio njia iliyonyooka, ni jambo la kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo da'wa hii tunayolingania, tunaamini na kuitakidi kwa yakini jazimin, kwa kukata hasa kwamba ndiyo njia ya haki, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe juu yake na atufishe sisi kwenye njia hii na atukutanishe sisi na watu wema. Sallallahu ta'ala an yatawaffana muslimin wa yulhiqana bis-salihin. Katika majalisi mbili zilizopita tulikuwa tukiyafungua maneno yetu kwa maneno makubwa yanayosema annasu kaasrabil qata majbuluna ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd, watu ni kama makundi ya ndege, wameumbwa kwa kufanana baadhi yao kufanana na baadhi nyingine. Maneno haya ameyaandika Sheikh Al-Allama Bakr bin Abdullah Abu Zaid rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Hilyatu Talib al-Ilm, na amefafanuliwa na kushereheshwa na Sheikh Muhammad Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, yakimaanisha kwamba watu nao vile vile hufanana kama vile ambavyo ndege nao hufanana. Kwa hiyo wale watu wenye tabia moja huwa wanakwenda pamoja kama vile ambavyo ndege wa aina moja na rangi moja wanavyoruka pamoja. Maneno haya kama anavyosema Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yamechukuliwa kutoka kwenye maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sina haja leo ya kuyakariri kwa sababu wakati tulionao ni mdogo na mambo yaliyoko ni mengi na tunatakiwa leo tuyamalize. Kwa hiyo tutajitahidi tuyakunje maneno yetu. Katika majlisi ya kwanza tulijaribu kuwafahamisha wasikilizaji wetu kwamba mtu kuulizia hali za walinganizi, wasomeshaji, makhatibu, waalimu, mashekhe, maulama si jambo la makosa, ni utaratibu sahihi katika dini yetu kujua vipi hali ya shekhe fulani, yafaa kuchukua ilmu kutoka kwake au haifai. Jambo hili si fitna, jambo hili si bughdha, jambo hili si uhasidi, jambo hili si makosa, jambo hili ni jambo la sawa na ndio utaratibu sahihi, bali katika wakati tuliokuwa nao ni wajibu kufanya hivyo. Muulizwaji atakayeulizwa swali hili ana uwajibu wa yeye kujibu, kumbainishia huyu muulizaji hali ya huyo aliyeuliziwa, lakini apite kwenye njia ya ilmu na uadilifu. Haya tumeyazungumza, tukataja baadhi ya mifano michache tu kutoka kwenye mwenendo na njia waliopita salaf. Nadhani kuna sababu imetupelekea tufanye hivyo, nyinyi mweijua, na ndiyo ambayo imetukusanya katika vikao hivi vitatu. Lakini katika kikao kingine pia tukawa tumezungumzia suala la hizbi mmoja maarufu kwenu au min ruasai alhizbi alhizbiyin ambaye ni Salim Abdurrahim Barahiani, hali yake ikoje, ni mtu wa aina gani? Tulizungumza hili kuwafahamisha Waislamu bilumum na kumfahamisha Dr. Islam bilkhusus, kumfahamisha kwamba huyu mtu uliyekuja kumtetea hali yake ni hii, yawaje wewe wamtetea mtu kama huyu? Watafuta namna na njia za kutaka kumfanya kwamba hana makosa, yani kwa maana kwamba ile manhaji anayokwenda nayo ni sahihi, haina makosa, yuko sawa, aonewa, kadhulumiwa. Tukataja, tukawa tunasoma baadhi ya vipengele vilivyomo ndani ya kile kijarida chake, ni upi usalafia jadida. Tukaona namna anavyowatweza na kuwadhalilisha wanawachuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa kwa kuwazulia uongo. Maana amewazulia uongo baadhi ya ulama, amewasingizia wasiokuwa nayo, amewatoa katika njia ya sawa, amewaingiza katika njia ya makosa, amewatoa katika njia ya haki, amewaingiza katika njia ya batil, amewatoa katika sunna, amewaingiza katika bid'a.
Amefanya hilo. Hawa watu ambao yeye anawaingiza katika makosa na kwenye bid'a na kuwatoa katika ile njia ya salafu ya kweli ya haki, watu hao wameshuhudiliwa na wanawavyoni wakubwa wa ahli sunnah wal jamaa kwamba wao katika haki, bali atakayewasema vibaya huyo ni mpotevu. Lakini yeye amefanya hivyo. Na asili ya mzozo wetu ni katika nukta hizi. Hizi ni baadhi ya nukta muhimu sana ambazo tumekusanya. Moja ni hii, lakini kwa masikitiko umekuja umemtetea kwa lugha yake ile ile aliyoizungumza yeye, kwa maana kwamba wewe hukuleta jipya, alikuja ni mtu mpya tu, akaja akazungumza kwa lafdhi mpya na sauti mpya, lakini maneno ni yale yale tu, kwa sababu hayo uliyoyasema ya kumtetea Salim Abdurrahim Barahiani, dhalikum alhizbi alkabir, ndio yale yale tu aliyoyazungumza yeye mwenyewe kwenye kitabu chake. Yale yale uliyokuja kuyasema ndio yale yale aliyozungumza mwenyewe, hakuna jipya. Sasa ili tutende haki, tuzungumze kwa uadilifu na haki na ilmu. Tuangalie, nataka tuangalie leo vitu kadhaa hivi, nitawahesabia, tuvitazame vitu hivyo, alafu mingine yafuate insha Allah. Kitu cha kwanza cha kukitazama katika mazungumzo yetu ya leo ni kuhusu msimamo wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen juu ya Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali. Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali حفظه الله تعالى، الدكتور الشيخ العالم العلامة المحدث. Sheikh huyu bado yuko hai, yuko Madina. Alikuwa yuko Madina, akahamia Makka, akakaa muda mrefu, mwisho akatoka Makka akahamia tena Madina. Ile ziara yetu tulikwenda kumtembelea na maswali yetu mwaka 2007 nadhani, kitu kama hicho, alikuwa bado yuko Makka, tulikwenda kumtembelea nyumbani kwake Makka. Sasa hivi amehamia yuko Madina, ni mtu mzima sana, ana zaidi ya miaka 90 na umri wake umesogea. Allah mpe siha na afya, amhifadhi kwa ajili ya Uislamu na Uislamu. Shekhe huyu ndiye anaambiwa na Salim Abdurrahim Barahiani kuwa ndiye mwanzilishi wa huu salafia, huu unaoitwa salafia jadida, huu ambao sisi wao wanatutuhumu sisi kwa usalafia huo, kwamba usalafia wetu si usalafia wa uongo. Katika hao mashekhe waliouanzisha huu usalafia ni huyu Rabii al-Madkhali huyu, na sisi ni wafuasi wa Rabii al-Madkhali kwa maneno ya Barahiani na wafuasi wake na mashekhe zake. Sisi ni wafuasi wa Rabii al-Madkhali, na mpaka watu wakawa wanatuita madakhila. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Sasa kuna haja ya kumwangalia huyu shekhe. Jana nilitaka kusema kitu lakini wakati haukuniruhusu, nikasema basi tuishie hapa, Nataka kuyasoma maelezo au maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen wakati Sheikh Rabi' alipokwenda ziara katika mji wa Unaiza, mahali ilipo markazi ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Sasa kwa kuwa wakati haukuniruhusu pale, tukaona kwamba majlisi ije leo, leo ndio tuzungumze jambo hili. Sasa nataka nianze nalo jambo hili. Hii nukta ya kwanza katika nizungumze. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. Hivi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ambaye haulai al-hizbiyun yatasattaruna tahta kanafihi wa dhillihi, hal huwa ma'ahu am la? Hawa mahizbi ambao wanajisitiri na kujificha chini ya kivuli chake, shekhe yuko pamoja na wao kuhusu kadhia hii ambayo sisi tuna ikhtalifiana nayo. Na mimi natarajia kwamba Daktari Islam atanisikiliza kwa makini sana katika nukta hii, kwa sababu katika maneno ambayo alikuwa akiyazungumza na kujitapa nayo wakati akimtetea Barahiani, akazungumza lugha ya munadhara pale kwamba tuweke mezani, tuweke munakasha, tulete hiwar, tulete munakasha. Nataka tuanze hiwari yetu mimi na wewe hapa kwanza. Kama ya mbali pia ipo, ukitaka ya karibu niambie nikufuate wapi, lakini naanza kuzungumza ujue kwamba hoja yangu ya msingi mimi ni hii. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen baada ya kutembelewa na Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali na Sheikh kutoa muhadhara pale Unaiza katika markazi ya Sheikh bin Uthaymeen, Sheikh mwisho akasema maneno haya. Ibn Uthaymeen anasema, innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala an yuyassira li akhina ad-doktori Rabi' bin Hadi al-Madkhali أن يزور هذه المنطقة حتى يعلم من يخفى عليه بعض الأمور أن أخانا وفقنا الله وإياه على جانب السلفية طريق السلف، ولست أعني السلفية أنها حزب قائم يضاد لغيره من المسلمين، لكني أريد بالسلفية أنه على طريق السلف في منهجه. Maneno haya yapo katika kaseti inaitwa Ithaful Kiram, kwenye YouTube pia yako. Pia maneno haya yanapatikana kwenye kitabu chaitwa Athanaul Badi', risala kidogo hivi, ukurasa wa 21. Tutasema mbona wanukuu sauti? Esi amezungumza, amenukuliwa kama vile yeye ambavyo wakati alipoulizwa swali katika muhadhara wake akajibu kwa sauti ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Sio njia ya kimakosa, si njia mbaya, maadamu maneno yako wazi na hayajachezewa, maneno ya mtu yamethibiti, na maneno haya yalitangaa kwa sauti na kimaandishi katika uhai wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, na hakuna aliyepinga, si yeye wala wanafunzi wake, watu wote wanathibitisha kwamba ni maneno yake. Sasa haya maneno yamezungumzwa kwa Kiarabu, mimi nina tafsiri kwa Kiswahili. Kwa wale wasiojua Kiarabu, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hakika sisi tunamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumfanyia wepesi ndugu yetu Dr. Rabi' bin Hadi Al-Madkhali kututembelea katika mji wetu huu ili wajue watu ambao hawayajui baadhi ya mambo kwamba ndugu yetu Allah amuwafikishe, atuwafikishe sisi na yeye pia Kuwa yuko katika upande wa salafia, yuko katika upande wa salafia. Shikeni maneno hayo eh? Alafu akaika atfu bayani pale, njia ya salafi, njia ya salafi. Sikusudii kwamba salafia ni hizbu, yani chama au kikundi hivi kilichokuwa dhidi ya Waislamu. Sikusudii salafia kwamba ni hizbu, yani kikundi kilichokuwa dhidi ya Waislamu, lakini mimi nakusudia salafia njia ya salaf katika manhaji yake. Mwisho kunukuu. Maneno yako wazi kabisa, hatuyaache hayo, yawekeni akiba, wekeni pembeni. Daktari yashike hayo. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala pia aliulizwa swali kwa njia ya simu na baadhi ya ikhwa kutoka Uholanzi, Holland. Wakamuelezea shekhe kwamba huko Uholanzi kuna baadhi ya watu wanamtahadharisha Sheikh Rabi', wanamtaja vibaya, wanamsema vibaya Sheikh Rabi' na kuwataka watu wawe mbali naye na hivi, kama anavyofanya Salimu Ibrahim huku kwetu na watu wake. Sheikh akapigiwa simu, na hili pia liko katika YouTube. Siku hizo kila kitu wakiweka huko, mambo yote huko, dunia yote imejaa huko, mambo yamekuwa sahihi. Sheikh rahimahullahu ta'ala akajibu akasema, ra'ayna anna hadha ghalatun wa khata'un 'azim, والشيخ ربيع من علماء السنة ومن أهل الخير وعقيدته سليمة ومنهجه قويم، لكن لما كان يتكلم على بعض الرموز عند بعض الناس من المتأخرين وصموه بهذه العيوب. نيرجع tena fatwa hii namna ilivyokaa. رأينا أن هذا غلط وخطأ عظيم، والشيخ ربيع من علماء السنة ومن أهل الخير وعقيدته سليمة ومنهجه قويم، لكن لما كان يتكلم على بعض الرموز عند بعض الناس من المتأخرين وصموه بهذه العيوب. شيخ anasema kwenye shariti inaitwa Kashfu Lithan an Akhta'i Ahmad Salam, lakini pia yako katika kitabu Athana'ul Badi' ukurasa wa 23. Sheikh anasema sisi tunaona kwamba hili ni kosa, yani hivyo wanaofanya hawa watu ni kosa hili, tena ni kosa kubwa. Sheikh Rabi' ni katika ulama wa sunna na ni katika watu wa kheri, itikadi yake iko salama na manhaji yake imenyooka. Unaelewa watu? Na manhaji yake imenyooka. Lakini alipoanza, sikiliza tatizo liko wapi. Nataka hili tatizo mlitie katika akili zenu. Kwa nini hawa wanamsema Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali na kumsingizia hayo wanamsingizia? Kwa nini wanawasema wale ambao wanamkubali Sheikh Rabi' na kumtetea? Anasema lakini alipoanza kuwasema vibaya baadhi ya viongozi wa watu waliokuja nyuma, ndipo wao walipoanza kumtia kasoro hizi. Kosa kubwa kwa wao alilofanya Sheikh Rabi' ni pale alipoanza kuandika vitabu vya kumbainisha Sayyid Qutb. Makosa aliyotoa katika vitabu vyake kama Fi Dhilali al-Quran, Limadha A'damuni na vinginevyo, Al-Adalatu al-Ijtimaiya. Sheikh akaandika vitabu. Nadhani vijana wengi wanaojinasibisha na dawa salafia wanavyo vitabu hivyo. Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala amefanya kazi kubwa na alifanya ujasiri mkubwa mno kwa.
Kwa wakati kama ule ilikuwa si rahisi kumsema Sayyid Qutb na kumtia makosa, kwa sababu ule uikhwani na usururi umeingia katika vyuo vikuu, baadhi ya madakatira, baadhi ya walimu na walinganiaji wote wamebeba fikra ya Sayyid Qutb. Wakuu wa taasisi za misaada ndani ya Saudi Arabia na nje. Kwa hiyo ukimsema ina maana kwamba unatangaza vita na watu wengi wasio na idadi. Wapo ambao wako katika nchi za Kiislamu na wako ambao wako Ulaya huko wamejikita, wao wako katika kumtetea Sayyid Qutb na Hasan al-Banna na wengineo katika viongozi wa al-Ikhwan al-Muslimin pamoja na viongozi wa Kisururia ambao ni mrengo uliopasuka kutoka kwenye tarika ya al-Qutbiyya, kama tulivyoeleza katika muhadhara wetu tulivyokuwa tukimbainisha Barahiani pale Masjid al-Imam Ibn Baz Mti Mkavu. Tatizo lilianzia hapa, ndipo pale Sheikh Rabi' akatafutiwa majina mengi na kila anayemtetea akanasibishwa na yeye. Kwa nini? Kwa sababu amewatia ila na amewakosoa baadhi ya viongozi na rumuzi za watu wa bid'a, na wao hawataki watu wao waguswe. Kwa hiyo msishangae kuona kwamba Salim Abdurrahim Barahiani ananisikiliza sasa hivi, asikize kwa makini. Usije ukashangaa ukamwona Salim Abdurrahim Barahiani anamsema vibaya Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali. Usishangae hilo, usije ukashangaa. Usishangae kuona mende atokee chooni, ndiko anakoishi. Sawa, maneno makali wanastahiki. Kwa hiyo hapa tunamzungumzia Sheikh Rabii nukta hii, mawqif na msimamo wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen al-Faqih al-Allama al-Mufassir. Anamtazama vipi Sheikh Rabii bin Hadi bin Umair al-Madkhali? Anamtazama vipi? Huu ndio mtazamo wake, kwa manhaji yake ni manhaji yake imenyooka, na yeye katika salafia hakusudii salafia hizbu. Tuko pamoja? Sasa kama hili mmelielewa, nataka twende kwenye nukta nyingine ya pili ambayo nitapenda niizungumzie. Nishaizungumzia, lakini watu husahau wakaponyokwa saa nyingine na vitu vikawatoka, ikawa hawawezi kuunganisha mambo. Kitu chenyewe ni kuwa huyu Salim Abdurrahim Barahiani anaona kuwa Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali pamoja na Sheikh Muhammad Amani al-Jami hawa wameanzisha pote, kundi ambalo sasa wao wanatunasibishia nalo sasa. Katika ukurasa wa 9 wa kijitabu chake hiki, kijarida hiki, ukurasa wa 9 mpaka ukurasa wa 10 pia anasema hivi: katika kitabu hiki tutabainisha historia ya kuanza pote hili na ni nani waliokuwa wahusika wakuu, kama tulivyonukuu kutoka kwa mwandishi wa kitabu Al-Jamia fil Mizan Dr. Mishari Said Al-Matrafi. Atafanyaje? Barahiani anasema atafanyaje? Katika kitabu hiki atabainisha historia ya kuanza pote hili. Dr. Islam naye katika majibu yake alipoulizwa kwanza akasema kuna historia haya mambo. Nitasoma maneno yake, Itafika wakati nitayasoma maneno yake, mtayasikia. Yaani maneno yake yanafanana na maneno ya Barahiani.
Lakini yeye hakueleza hii historia. Sawa? Lakini nimemsikiliza na nikayaandika yale aliyokuwa akiyazungumza neno kwa neno kama kawaida yangu ninavyofanya. Sitaki kupoteza hizo nukta zake, wala sijakasema nimemzulia mahali. Sasa anasema atabainisha hilo pote, sio? Alafu katika ukurasa huo wa 9 alizungumza akasema hivi Barahiani, kwani kundi hili lipo. Kwa amethibitisha kuwepo kwa hilo kundi na limepewa majina mengi, mfano Aljamia. Akisema Aljamia ni kwamba ni nisba ya Sheikh Muhammad Amani bin Ali Aljami ad-Doktor rahimahullahu ta'ala. Almadakhila kwa maana ni nisba ya nani? Ya Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali. Ghulatu at-tabdi'i wat-tajrih, yani watu waliovuka mipaka katika kuingiza watu kwenye bid'a na kuwajeruhi. Alafu kuna jina jingine Hizbu Salafi na kadhalika, Hizbu Salafi na kadhalika. Kwa hiyo chagua unaloona wewe, chagua unaloona wewe linakufaa, kwani hakuna mvutano katika majina maadamu kundi lenyewe lipo. Sawa, Hizbu Salafi. Lakini kama mnakumbuka katika maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen alipokuwa akimzungumzia Sheikh Rabi akasema yeye katika janibu salafia hakusudii salafia hizbun qaimun, sio, hakusudii hivyo. Lakini Barahiani yeye anasema huyu ni katika waanzilishi wa hilo kundi linaloitwa Madakhila Jamia Hizbu Salaf, ambayo haya ni majina yake. Tuko pamoja? Pia akazungumzia kuhusu uanzilishi wake. Sasa hii pia ni katika ukurasa wa 9. Katika ukurasa wa 11 anasema bila kuona haya kiumbe huyu, pote hili linaongozwa na Sheikh Muhammad Amani Aljami, likaachana na pande zote mbili za mzozo, likaanzisha fikra mkorogo. Fikra mkorogo. Hapa alikuwa anazungumzia kwamba watu walikhtalifiana, wanawazuoni walikhtalifiana kuhusiana na suala la kuwaingiza, kukubaliwa kuwaleta wanajeshi wa nchi za kikafiri kuja katika nchi ya Saudi Arabia ili kupigana na Iraq dhidi ya Saddam Hussein na uvamizi wake katika nchi ya Kuwait. Kuna mashekhe waliruhusu ambao ni Hay'atu Kibarul Ulama, alafu kuna mashekhe wengine walikataa. Historia nilieleza ni kina nani waliokataa na kwa nini walifanya hivyo. Sasa anasema hawa kina Muhammad Amani Aljami hawa wakaachana na pande zote mbili hizi, wakawa hawako huku upande wa Hay'at Kibarul Ulama wala hawako upande wa hawa wengine ambao wanapinga. Hay'a inakubali, hawa wanapinga. Sasa wao wakaachana na pande zote mbili hizi, sawa. Wakaanzisha fikra mkorogo. Likasimama, anaendelea, likasimama kidete kwenye kauli ya kufaa kuingia majeshi ya kigeni, na wakapambana kwa kuwa na msimamo wa uadui kwa yule anayeharamisha kuingia kwa majeshi hayo na kupinga serikali kwa kuruhusu kuingiza wageni, na wakaanza kuwasanifu kwa majina mapya mabaya. Sawa. Katika ukurasa wa 21 wa hiki kijarida hiki kina mambo mengi, kidude kidogo hivi, lakini kina maneno ya kinyaa kabisa, fedhuli kabisa. Asema hivi, na hili ni kuthibitisha kuwa mashehe wetu wengi wa ahli sunna wa zama hizi wenye kufuata manhaji ya wema waliotangulia wametambua uwepo wa kundi hili na kwamba ni jipya jadida, na wanatambua pia kuwa ni pote lililopinda. Hilo pote la kina Rabil Madkhali na mwenzake Amani Aljami, Muhammad Amani Aljami, ni pote lililopinda linalojinasibisha na usalafi kwa uongo. Mwisho wa kunukuu. Ukimwambia huyu ajinasibisha na usalafi kwa uongo, maana yake Salafi au sio salafi? Sio salafi. Si Muhammad Amani al-Jami wala Rabi al-Madkhali ambaye ni salafi. Hawa wote jinasibisha na usalafi kwa uongo. Ukurasa wa 21 wa kitabu hiki, kirejea pengine anacho mkononi hapo, afu angalia na miwani yake, angalia hivi kweli au kanizulia. Umeandika mwenyewe wanachuoni, asema wanachuoni waliothibitisha uwepo wa kundi la Salafia Jadida. Ni nani katika wanachuoni waliotangulia kuthibitisha uwepo wa kundi la Salafia Jadida na kuashiria jina hilo? Katika maudhui hii tutajibu swali hilo hapo juu kwa kuegemeza na ushahidi wa tunavyoyanukuu kutoka kwa kila anayetajwa. Na hili ni kuthibitisha kwamba mashehe wetu wengi wa Ahli Sunna wa zama hizi wenye kufuata manhaji ya wema waliotangulia wametambua uwepo wa kundi hili na kwamba ni jipya, ni jadida, na wanatambua pia kuwa ni pote lililopinda linalojinasibisha na usalafi kwa uongo. Tap kati ya nukta pale, afa akaendelea na maneno mengine. Sijui kama Dr. Islam anayajua haya kwa mwenzake kaandika kitabu hiki kwamba huku kuna watu tayari washatolewa, wanawachuoni hawa washatolewa katika huo usalafi, wanajinasibisha katika usalafi kwa uongo. Tumefahamu eh? Katika ukurasa wa 48 katika mazungumzo yake akasema kundi hili limeacha ile njia sahihi ya wema waliotangulia, amewatoa katika njia. Kwa hiyo kwa muhtasari kwa hizi nukuu nilizozileta, Salim Abdurrahim Barahiani kupitia kijarida chake au mpaka kijarida chake cha udaku ndio hivyo cha udaku, ameleta haya muhtasari wa maneno yake. Pote kuna pote linaloitwa Jamia, linaloitwa Madakhila, Salafia Jadida, Hizbu Salafi. Pote hilo limeanzishwa na Sheikh Muhammad. Huu ni mukhtasari ambao nimeutoa kwenye maneno yake. Pote hilo limeanzishwa na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Rabi'u al-Madkhali. Pia katika maelezo mengine ambayo sikuyasoma hapa, anathibitisha kwamba pote hili limeanzishwa baada ya vita vya Ghuba. Pia hukumu ya pote hili, je, liko sawa? Wako katika mzunguko wa sunna? Wako katika njia ya wema waliotangulia? Kwa hukumu aliyoitoa Salim Abdurrahim Barahiani, mudiru wa taasisi ya Ansari, anasema pote hilo limepinda na linajinasibisha na usalafi kwa uongo. Kundi hilo na pote hilo limeiacha njia sahihi ya wema waliotangulia. Pia akadai kwamba mashekhe wa ahli sunna, mashekhe wengi wa ahli sunna wa zama hizi wametambua uwepo wa pote hili na kwamba hili ni jadida, na pia walilipiga radi. Kwa maneno haya aliyosema, anasema katika ukurasa wa 48, kundi hili limeacha ile njia sahihi ya wema waliotangulia, na wanawachuoni hao waliligutukia kundi hili siku nyingi mara baada ya kuzuka kwake, na wakawa imara kwa kulifanyia raddi na kulidhihirisha kutokana na fitna kubwa walioileta wale wote waliojinasibisha na kundi hili, na kusababisha faraka kubwa baina ya watu wa sunna, na kuvunja na kuangusha heshima za watu na kuirudisha nyuma dawa ya sunna. Yani wakina Sheikh Rabi, kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami wamefanya kazi fujo kubwa, wakavunja heshima za watu, wakairudisha dawa ya sunna nyuma.